Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Hawa ndio vijana wa Madrasatul Ihya, hawa wa kiume na wale kule wa kike. Kwa hiyo inshallah karibu kuzungumza nao inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana arham dha'fana wa fuk asrana wa tawalla amrana wakhtimna bil baqiyati salihati a'malana, amin. Wa ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu sura ya pili aya 181, jikingeni na shari ya siku ambayo mtakuwa mmerejeshwa kwa Allah. Na siku hiyo kurudi sio kwamba ndo mmerudi tu yameisha. Thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat, kila mtu anakwenda kulipwa kile alichokichuma. Wa hum la yudhlamun, na hakuna atakayedhulumiwa. Hudhulumiwi kwa kuongezewa kesi isiyokuhusu, wala hudhulumiwi kwa kupunguziwa au kupotezewa ujira wa mambo yako mema uliyoyafanya. Kile ulichokiandaa utakikuta kama kilivyo, na kama ni chema kwa fadhila ya Allah anasema analipa na ziada. Kama kibaya utalipwa kwa uadilifu bila ya kudhulumiwa kwa kuongezewa au kupunguziwa. Nimetanguliza aya hiyo kabla ya maneno yangu kwa sababu ya kuzingatia sisi sote ni watahiniwa. Mnaotuona mbele yenu hapa wengine tumekuwa vizee, lakini tunatokea huko mliko na nyinyi mnakuja huko tuliko. Mmenifahamu vizuri? Yaani sisi tumepita huko mliko, tulizaliwa tukawa watoto wachanga, tukalelewa, wazazi wakahangaika we mpaka tumefikia nafasi tukawa na sisi tunajitegemea. Tumezika wazazi, sasa na sisi tunasubiri kuzikwa. Kwa hiyo umri wa mtu ni rasilimali yake pekee muhimu, na anatakiwa autumie vizuri. Na kila mmoja mwerevu ni yule ambaye anajua thamani ya wakati. Kwa hiyo na nyinyi thamani ya wakati wenu huu mlionao sasa hivi ni muhimu sana, mkautendea haki umri wenu na mkayafanya yale yanayostahiki ndani ya umri, kama ni maandalizi ya safari ndefu kabla ya kuondoka juu ya mgongo wa ardhi. Katika Qur'ani tukufu kuna aya kama tatu, ni nyingi, Lakini ziko aya kama tatu ninazokusudia kuzisema zinazoonyesha utukufu na heshima ya Uislamu. Na mwenye kuwa na dhamira ya kuienzi na kuitumia hiyo heshima huwa mheshimiwa, kwa sababu wewe ukidili na jambo la heshima unakuwa ni mheshimiwa. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema, inasikitisha sana kwa umma ambao Mola wao ni nuru, kitabu chao ni nuru, na mtume wao ni nuru, halafu wenyewe wenye nuru tatu wakawa wanaishi kwenye viza. Narudia tena, inasikitisha sana kwa umma ambao Mola wao ni nuru, kitabu chao ni nuru, na mtume wao ni nuru. Wana nuru tatu, halafu wenyewe bado wakabakia wako kizani. Nafahamu msemo. Haya, Mola wetu aliyetuumba na aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake ni Allah. Kwenye sura ya 33 kajiita yeye ni nuru, Allahu nuru samawati wal ardh. Kwenye suratu Nur, sura ya 24, Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ni nuru ya mbingu na ardhini. Lakini usije ukatafsiri kwamba kumbe huu mwangaza ndo Allah mwenyewe. Hapana. Kumbe hii nuru ndo Allah. Hapana. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kama angekuwa hii mwanga ndo nuru, pia kitabu alichotuteremshia cha Qur'ani ambacho ndio mwongozo wetu kakiita nuru. Katika sura ya 64 aya ya 8 Allah amesema, faaminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Enyi waja, muaminini Allah, kajitaja kwa jina lake, na muaminini mtume wake, na muiamini nuru ambayo ameiteremsha. Pale inamaanishwa Qur'ani. Qur'ani nayo imeitwa nuru. Na pia Allah katika sura ya 5 aya ya 15 kamuita huyu mtume mwenyewe ni nuru. Mtume naye kaitwa ni nuru, alivyosema qad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin. Nurun ni mtume ambaye kapewa hicho kitabu mubin. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, kama waumini, tulitakiwa tuwe ndo vinara wa kuuendesha na kuusimamia huu ulimwengu. Tulitakiwa tuwe na pawa ya kuwadhibiti wale watu wanao misbehave, wanaofanya vibaya. Sisi ndo tushike hatamu kuwasimamia, sio wao makafiri watusimamie, kwa sababu sisi tuna nuru tatu. Mola wetu nuru, kitabu cha mwongozo wetu nuru, na mtume wetu aliyetumwa kuja kutuelekeza ni nuru. Hatupaswi kukaa kizani. Na mitume wote aliyowatuma Allah amewatuma kuja kuwatoa watu kwenye viza mbalimbali na kuwaelekeza kwenye nuru. Na kwenye Qur'ani nzima viza hutajwa kwa jamu vingi, maana aina nyingi za upotovu, lakini uongofu ni mmoja tu. Nuru hutajwa kwa mufrad moja tu, minadhulumati ila nuri, inatajwa kwa moja tena kwa maarifa.
Kwamba nuru ni moja tu. Sasa sisi tunapaswa tukae kwenye nuru. Kwa maana hiyo, sisi watu ambao tuko kwenye nuru, tuko kwa upeni, tunatakiwa tuvae uhalisia, tuchukue nafasi yetu, tuwasaidie watu walioko vizani kutoka huko vizani na kuja katika mwanga, kwenye nuru. Na ndio maana Allah akasema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi mmekuwa ni umma bora umeletwa kwa ajili ya watu. Neno nasi linawajumuisha wote, waumini, makafiri, watenda mema, watenda maovu, wanaotengeneza, wanaoharibu, wote ni nasi au insani. Lakini yakiachiwa mambo yaende kama yalivyo, patavurugika hapa, pataharibika hapa. Lazima wawepo watu wa kudhibiti, wasimamizi ambao ndi sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii kazi ni kama mbio za relay. Mnajua relay? Nyinyi sio wana riadha. Kuna mbio za vijiti zinaitwa. Mnakuwa kama timu tatu hivi, na mara nyingi zinakuwa ni mbio fupi, 100 meters. Kwa hiyo wanaondoka watu wa kwanza, wanatembea mita 100 mbio, kila mmoja akashika kijiti mkononi. Baada ya mita 100 kuna wenzake au kuna wenzao wakawakabidhi vijiti. Akishamaliza huyo 100 meters ana relax pale, yule sasa naye atoke mbio. Kwa hiyo hizi timu tatu zinategemeana, wote wakifanya vizuri ndo watapata ushindi. Lakini wa kwanza anaweza akafanya vizuri akawahi kumpa mwenzake kijiti, wa pili akaboronga, ikawa wamefeli wote. Na kazi hii ya uongozi, usimamizi wa mambo, ni kazi ya kusaidiana, ni kazi ya kusaidiana, si ya mtu mmoja. Katika sura ya 9 aya ya 67, hapana, twende ya 71, sura ya 9 aya ya 71, Allah amesema walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na waumini wa kike baadhi yao ni mawali wa wengine, wanategemeana. Waumini wanafanyaje juu ya dunia hii? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna billahi. Waumini wanaume na waumini wanawake, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullahu inna Allaha azizun hakim. Waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine. Ili tufahamu vizuri zaidi aulia, labda twende na aya nyingine ya 67 ile nilotaka kuisoma mwanzo ya sura hii ya 9. 67 inazungumza walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhum min ba'dhin. Neno aulia halikuwekwa kwa sababu pale sio mahala pake. Walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhum min ba'dhin ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ndo wao kwa wao, shauri lao moja. Nisite hapa kidogo nifafanue kitu. Neno nifaq mara nyingi huwa linatumiwa kwenye Uislamu, Unafiki uko kwenye Uislamu na umeanza Madina. Maka hakukuwa na unafiki. Maka kulikuwa watu walikuwa wawazi sana. Aliyekuwa kafiri haoni aibu kutangaza ukafiri wake, anasema mimi dini yenu sikubaliani nayo. Haoni aibu wala haogopi, kwa sababu walikuwa wana nguvu. Na Maka aliyesema nimeamini alikuwa anaichukua imani kwa gharama kubwa, anajua yatanifika ya kunifika, lakini mimi najua hii ndio imani sahihi. Kwa hiyo Maka kulikuwa kuna imanun wa kufrun, imani na ukafiri. Hakukuwa na unafiki Maka. Na aliyekuwa muumini Maka alikuwa ni muumini kweli, maana anajua nikiingia huku yatanifika ya kunifika, na mtu anaingia na akastahamili yanayomfika. Lakini baada ya hijra, awamu ya pili ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hijra Uislamu ulipokelewa vizuri Madina, ukawa una nguvu, watu wake wakawa wameandaliwa, wameandalika sawa sawa, wanaipenda dini yao na wana nguvu ya kuilinda. Lakini Madina pia kulitokezea watu wakaikataa dini, wakaichukia na wakamchukia Mtume. Lakini kwa sababu ya mazingira, Madina ukisema mimi sikubaliani na Uislamu uko hatarini. Kama ambavyo Maka ilikuwa ukisema mimi ni Muislamu namkubali Muhammad kuwa ni mtume uko hatarini. Lakini Waislamu walistahamili zile hatari na wakaukubali Uislamu, wakaitetea haki kwenye mazingira magumu. Lakini ni kinyume na wale waliokuweko Madina ambao sasa Uislamu una nguvu, una wenyewe, alafu ukasema mimi simkubali mtume wenu na sikubali dini yenu. Kwa hiyo watu waliouchukia Uislamu Madina walilazimika kuficha misimamo yao. Walilazimika watamke shahada mbili, walilazimika pakiadhiniwa waingie msikitini waswali japo hawataki kwa sababu ya kuogopa hatari. Unajua mtu kafiri anapenda sana maisha, hapendi tabu, hapendi kufa, tofauti na Muislamu. Muislamu anajua mimi nikifa kwa ajili ya haki ninapata shahada naenda peponi, wala hakumtishi kufa au kupata misukosuko kwa ajili ya dini. Lakini kafiri kwa ajili ya dunia yake hataki apate shida. Yeye hata akienda vitani anataka ashinde arudi salama, hata asijeruhiwe. Kwa hiyo Madina waliokuwa hawana haja na Uislamu, hawampendi mtume, ndo walifanya hii suala la nifaq. Wakadhihirisha Uislamu kwa sababu ya salama yao, lakini wakaficha ndani ya nafsi zao ukafiri, na huku wakawa wana mikakati yao na wao wanafanya. Sasa kuna watu ndani ya Uislamu lakini wanaona shida kujitangaza kwamba hatuukubali Uislamu. Hawa ndo wanaitwa wanafiki. Sasa jamii, kipimio cha jamii, ukitaka kuipima jamii ya Waislamu, hawa Waislamu au si Waislamu, ni aya hizi mbili, 67 na 71 za sura ya 9. Ni kipimo kizuri cha kuipima jamii ya Waislamu. Nyinyi hapa mashallah mnasoma dini, Waislamu wazuri, lakini huko nje kuna wasaka vipaji. Jamii yetu ilivyoharibika huko kuna mambo mazagazaga tele, kuna wasaka vipaji. Watu wasawa wanaitwa hivyo hivyo, wasaka vipaji. Wana mapesa hao, wana maisha hao. Unaweza kuja kukutana na mtu anaitwa promoter akakuhusudu kwa kipaji chako ulichonacho. Sema huyu jamaa anatufaa, anaweza kuimba sauti ya pili huyu. Unaona bwana? Ukaingizwa kwenye show, show ya kwanza tu unapigwa milioni zako 100 hizo hapo, chukua za kujitayarisha. Sasa kumbe maisha si ndo haya. Sasa ustazi wote ukauweka pembeni, wasaka vipaji wamekuona, wakakitumia kipaji chako. Kipaji chako sasa kikawa hakitumiki kwa ajili ya Allah ili uende peponi, anakitumia shaitani ili uende motoni. Na kwa akina mama na kwa akina baba.
Unawasaka vipaji. Unasoma hapa muda wako wa miaka 7, na pengine wengine watapata nafasi waende wakaongeze maarifa zaidi, lakini wakirudi sasa wanakuwa ni wasanii wazuri au wanakuwa wawekezaji kwenye fani mbalimbali za uwekezaji. Unaweza ukaajiriwa kwenye makampuni mazuri, mshahara mkubwa, lakini kazi zako zikawa ni za kuharibu Uislamu badala ya kuutengeneza au kuutetea Uislamu. Sasa hii aya 67 inasema walmunafiquna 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 walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, Waislamu wasiokuwa wazuri, wale walioficha ukafiri ndani ya nyoyo zao, lakini wanadhihirisha Uislamu nje. Kwenye jamii yoyote hawa wana ushirikiano, ndo wao kwa wao, jambo lao moja. Wanachokifanya kwenye jamii watu kama hawa, hata Madina walikuwepo, wamemsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemsumbua sana Mtume. Wanaonekana kwenye macho ya watu wa nje Waislamu, wafuasi wa Muhammad, lakini ndani wanamsumbua sana Mtume na wanawasumbua sana Waislamu, kwa sababu ule Uislamu wanauchukia na wanatamani kusikia Mtume kafa ili wapate nguvu ya kufanya mambo yao. Na majaribio mengi walikuwa wanashiriki, wanatumiwa na makafiri wengine kama Mayahudi au Makureshi kule Maka kupanga mipango ya kumdimoti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa Allah kawaambia ni kigezo kizuri cha kuipimia jamii, hawa ni Waislamu kweli au ni wababaishaji? Sasa kama si Waislamu wazuri, athari ya kazi yao yamuruna bil munkari. Watu wasiokuwa Waislamu wazuri mahala wanapoishi wanaamirisha yale mambo maovu. Munkarati ni mambo ya makosa, madhambi. Mungu kakataza, kaahidi dhambi mwenye kuyafanya na atamuadhibu akirudi kwake. Haya ndo yanaamirishwa, yanastawi, yanakuwa kwenye mji ambao watu wake wanaonekana ni Waislamu. Sasa ukiona munkarati zinazidi kuzidi kwa munkarati, kuna wenyewe nyuma ya pazia wanaojenga na kuzilinda hizo munkarati, na ukiwaona ni Waislamu, lakini imani zao ndani zinakuwa sio nzuri. Mnanifahamu vizuri eh? Sasa hapa tumepewa darsa kule msikitini. Ikiwa kuna wajenzi wanajenga 1000, mbomoaji mmoja tu anatosha kuharibu kazi yao. Sasa je, ikiwa kuna wajenzi 1000 na wabomoaji 1000, patajengeka? Mmeufahamu huo mfano? Mko wengi mnajenga, lakini na wabomoaji wengi. Halafu hizi ni zama za sayansi na teknolojia. We unajenga tofali moja moja, unakazia kwa kijiko na konombao. Mbomoaji anakuja hapo na greda. Kazi mlioifanya kutwa, yeye anaiharibu kwa dakika 3. Mtafanikiwa kweli? Sasa nguvu ya jamii yoyote ni kuwa na skills, watu wale wa kuhakikisha jamii yao wanailinda hapo ilipo, halafu kuwe na watu ambao ni watu wapangaji wa mipango ya kuiendeleza, wasonge mbele. Ndio juhudi kama hizi za kutengeneza mambo ya madarisi, taaluma, tunaandaa rasilimali watu, human resource. Cha masikitiko kabisa kwamba katika wanaoandaliwa ndani yao wanazaliwa na wale wabomoaji humo humo, kama wanavyosema wasemaji, kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwemo. Mamba akipata msosi na kenge naye huambulia chochote. Sasa jamii yenye wanafiki wengi, maovu huwa yanazidi, kwa sababu wanafiki huwa ni watu wenye power, wana nguvu.
Allah mwenyewe kawasifu kwenye Qur'ani, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, watu hawa sio watu wa ovyo, wako vizuri. Ukiwaona kwa muonekano wa nje utawapenda maumbo yao, wako vizuri, wana afya. Wa in yaqulu, wakiongea, tasma liqaulihim, mafasaha wa kusema, wana elimu, si wajinga. Maneno yao yana ushawishi, yanauzika kwa watu wengine. Kwa hiyo maneno yao pia yana athari kwenye sehemu kubwa ya hiyo jamii wanayoishi. Yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Wewe ukisoma hizo aya, kila sauti ya aya wanahisi wanasemwa wao, kwa sababu wanajua wanachokifanya. Humul aduwu fahdharhum, hawa ni maadui na tahadhari nao sana Mtume, au tahadhari nao sana wewe mu'min. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah amewalani watu kama hawa. Wanapotoshwaje watu na akili zao na elimu zao, halafu hawajui kitu chenye maslahi, wanadili na kitu kisichokuwa na maslahi, wanakuwemo kwenye jamii. Kwa hiyo athari ya watu hawa ni kwamba ya'muruna bilmunkari, wanaamirisha yale maovu, wao ndo tenda yao iko huko, wanayaendeleza. Watachezesha jamii nzima kamari, wataichezesha jamii yao ngoma, zinaa itakithiri. Waislamu, lakini zinaa si jambo la aibu kwao, wala mtu tena keshaizoea, haoni kisisi. Wakati huku tumeambiwa ni jambo chafu na njia mbaya kwa waumini, lakini jamii ya waumini ile jambo chafu na baya halina mdhibiti, hakuna anayelichukia, hakuna anayelikemea, kwa sababu nyuma yake lina wenyewe na wana nguvu. Yaamuruna bil munkar wa yanhauna anil ma'rufi, na wanafiki yale mema wao ndo wanayakataza. Wakiwepo watu wanaoyatetea mema, wanaoyaendeleza mema, wanaandaa watu wa kuyasimamia mema, hawa ndo wale wabomoaji, wanapiga vita, wanazuia. Hatutaki kuona hiyo, tutahakikisha hili haliwi hapa. Ni jamii, ni mambo ya kawaida ya kijamii, na si ndo tunaishi kwenye jamii, tunayaona. Jengine wanalolifanya wanafiki, wayakbiduna aidiyahum, wanakuwa ni wenye kuzuia mikono yao. Qabdhul yadi ni lugha ambayo Allah kaitumia, inamaanisha ubakhili, lakini si ubakhili wa kuwa hawatumii pesa zao. Wallahi wanatumia, ila wanazitumia kwa njia ya shari. Kawaita Allah mabakhili kwa sababu wanajibakhilia wenyewe, hawafanyi lile ambalo litawasaidia kesho. Wao wenyewe wanajibakhilia kwenye maslahi yao ya baadaye. Kwa hiyo wamepewa neema na Allah, wazitumie kwa njia ya ibada, wamwabudu Mola wao kwa neema hizo, ili wapate malipo ya kuwapeleka peponi. Lakini wao wenyewe wanajibakhilia, hawataki radhi ya Mungu. Wanaona duniani ndo wamefika, kila kitu duniani, wastarehe tu kabisa. Nasullaha fanasiyahum, hawa watu wanafiki wanadharau, wanapuuza maagizo ya Allah. Nisiani ya hapa sio kusahau ile ya kughafilika. Kuna maagizo wamepewa, lakini hawayaoni kuwa yana maana, wanayadharau. Watu wa mjini wanasema wanapotezea. Nasullaha, maagizo mengi yanayowahusu kutoka kwa Allah ambaye ni nuru, wao wanayadharau, hayana umuhimu kwao. Kwa hiyo wakiyadharau, fanasiyahum, Allah na yeye huwa kama kawadharau, huwaacha na hilo walilolipenda, walilojichagulia wenyewe. Kwa sababu duniani kanuni ya Allah, ukiwa umekatazwa jambo na ukalifanya, Allah hatumii nguvu yake kukuzuia. Uwezekano wa kulifanya lililokatazwa upo. Utalifanya leo, litakunogea, na kesho utarudia, na kesho kutwa, mpaka muda wako wa kuishi hapa utaisha.
Allah hatumii nguvu kukulazimisha kuacha alilokukataza. Na ukizembea kwenye alilokuamrisha, kakuamrisha jambo lakini wewe hukuliona la maana, halina umuhimu kwako, Allah hatumii nguvu yake kukulazimisha ulifanye. Hiyo ndo kusahau kwake yeye. Ukidharau anakuacha kama ulivyo kwenye dharau yako. Siku zinaenda, umri unapungua, unakwenda kwenye utu uzima mpaka mauti yanakukuta. Baada ya kuondoka hapa ndo unaenda kukuta kile ulichokifanya uko mbele. Ndio maana nikatanguliza ile aya 281, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Unafurahi kwa unayoyafanya leo kwenye ujana wako, kwenye pesa zako, utajiri wako, unaiona dunia tamu. Dunia si rafiki, inakuacha kila siku unabadilika wewe. Simesema sote, mimi sisi huku tunatokea huko, ndo leo tumefika hapa. Tuna force ndevu mpaka tunatia rangi hii na nini, tuna force unaona? Lakini haikubali. Lazima tu mabadiliko yatakukumba na mwisho wake unaondoka. Sasa nyinyi mujue thamani ya wakati na mujue malengo ya kuletwa kwetu hapa duniani. Tumieni dakika vizuri, muda vizuri. Kila mmoja ahakikishe anafanya yale yaliyo ndani ya uwezekano ambayo kwake yeye atakuwa ni uwekezaji mzuri, kawekeza kwa ajili ya kesho. Mmenifahamu? Na mujue kuchagua, kusort aina ya watu waliomo kwenye jamii zetu. Kuna wengine wazuri na wengine wabaya, wengine wajengaji, wengine wabomoaji. Msiwe sehemu ya wenye kubomoa, wala msikubali kutumiwa na wenye kubomoa. Kuweni wajenzi au mtumiwe na wajenzi, mushirikiane kujenga lile ambalo baadaye litatufanya tuishi kwa furaha kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa wanafiki. Hawa siku zote wanakuwa ni opposers, wao wakataaji, wapingaji kwenye yale mambo halali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawayapendi, wanapenda zaidi dunia kuliko akhera. Sasa tusiwe kama hao. Hii aya 71 sasa ndio inazungumza wasifu chanya waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhum awliya'u ba'dhin. Limewekwa neno auliya kwa sababu linatokana na neno alwala, na wala ni mapenzi yanayoambatana na taa. Kiumbe anajifahamu, mimi nimeumbwa, anamfahamu muumba wake na anatengeneza mahusiano mazuri baina yake kiumbe na muumba wake. Na kazi hii ya kutengeneza mahusiano mazuri yakapamba jamii ya watu wenye mahusiano mazuri baina ya viumbe na muumba wao, inakuwa ina mafanikio kwa ushirikiano wa jinsia zote mbili, wanaume na wanawake. Kama waharibifu wanashirikiana vizuri wanaume na wanawake, ukaona mambo yao yananoga. Na kwenye ujenzi kwa waumini lazima pawe na mashirikiano mazuri ya wanaume na wanawake. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wadh dhakirina Allaha kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hiyo aya 33, aya 35 kwenye sura 33. Mbea mbili hizi ni muhimu kujenga jengo, wanaume na wanawake. Kwa hiyo mmo humu tumaini kubwa sana la jamii ya watu wenye imani liko kwa nyinyi wasomi, vijana, nguvu mpya, kizazi kipya. Kuna maneno ya Kiswahili yanasema paukwa pakawa, wakiondoka wanaoondoka lazima pawe na replacement. Kaondoka msimamizi wa jambo fulani, sasa lile jambo sio kwamba baada ya kuondoka msimamizi life lipotee, ile nafasi anashika mwingine. Utume tu hakuna tena. Lakini Allah sikatwambia hata kuhusu mtume, Wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad si chochote zaidi ya kuwa ni mjumbe tu katumwa kwenu. Kad khalat min qablihi rusulu, kabla yake walishapita mitume wengi tu, wamefanya kazi na muda umeisha, wameondoka. Athari ya kazi walioiacha ikaendelea kuwepo. Afa immata, sasa hivi nyinyi huyu mtume wenu akifa, kifo cha kawaida, ajali yake imefika, au kutila, au tuseme ana maadui huyu, wamuue maadui zake, tuseme afe kifo cha kawaida, au wafanikiwe kumuua maadui zake. Inqalabtum ala aqabikum, nyinyi mtarudi kwenye ule ujinga wenu wa zamani, kwenye dini za wazee wenu, mseme ah, wewe mwenye Uislamu keshaondoka, kwa hiyo Uislamu basi. Ndo maana yake? Sio maana hiyo. Kafa mtume, kaandaa watu, rasilimali watu walikuwa nayo, wakaendeleza kile alichokiwacha. Wakati wa uhai wa mtume hajawahi kufika huku kwetu Afrika, lakini sisi tumekuwa Waislamu kwa sababu aliacha watu waliofanyia kazi fikra yake. Mpaka leo sisi tunajinasibisha na Uislamu, na tunamuomba Allah atuthibitishe kwenye hilo na atufishe kwenye hilo ili tuende mahala pema peponi. Kwa hiyo hili jambo ni la kupokezana. Nyinyi ndo mnatakiwa muwe mashehe, muwe viongozi, muwe wapiganaji, muwe wahasibu, muwe mawaziri, muwe manani nyinyi. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, hapa duniani ni mahala pa kuchuma. Tunachokichuma hapa tunakwenda kukitumia tunakokwenda baada ya kuondoka duniani. Chochote tunachokifanya kwenye uwanja mpana huu wa uhai wa dunia hii, tukifanye kwa namna ambayo kitakuwa ni ibada atakayoikubali Allah kwa kufata vigezo na masharti, ili siku ya malipo iwemo katika inastahiki kulipwa. Mtu anaweza akafanya jambo hata kama limeagizwa kwenye Qur'ani, lakini akikosea utaratibu wa kidini likawa limekataliwa. Inawezekana mtu anasali, na sala si ibada inayo manufaa na mtu wala kwenye mali ya mtu. Sala ni ibada, kiumbe humwabudu muumba wake. Lakini hata sala tumeambiwa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Matendo yote wanayoyafanya watu duniani yanatambuliwa mbele ya Allah kwa mujibu wa nia za watendaji, na kila mwenye kutenda tendo lake pale anapotenda huwa anayo nia moyoni, natenda hili kwa kukusudia kitu fulani. Hii hadithi ameisimulia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na ameisikia kwa Mtume Madina baada ya hijra. Mtume alipohamia Madina akaandaa mazingira ya mambo muhimu makuu matatu, nitayataja. Baada ya kuandaa mazingira ya mambo hayo matatu, siku moja akawahutubia watu msikitini kwake pale Masjidun Nabawi. Katika hutuba yake ndio yalimotolewa maneno haya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Amali wanazofanya watu duniani hapa zote zinatambuliwa mbele ya Allah kwa mujibu wa nia za watendaji, na kila mtendaji kwenye jambo lake huwa nia anayo moyoni. Madamu anatenda jambo, huyu anakusudia kitu. Sasa kwa sababu Mtume anazungumza na muhajirin, wahamiaji, akawaambia, najua mmehama kwenye miji yenu mbalimbali, mmeacha majumba yenu, wengine mmeacha asset zenu huko Maka na kwengineko, mmekuja Madina, lakini mna malengo tofauti na nia tofauti.
Rekebisheni nia zenu ili kuhamia kwenu hapa kuwe na faida. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote ambaye kafanya hijra kwa kukusudia radhi ya Allah na kumtii mtume wake atatambuliwa hivyo, kweli huyu kahama kwa ajili ya Allah. Waman kanat hijratuhu lidunia, na yoyote kati yenu ambaye hijra yake kakusudia dunia, yusibuha, dunia itamsibu. Dunia ndo vipi? Kufanya jambo kwa ajili ya maslahi ya dunia. Kulikuwa kuna watu kweli fursa za kibiashara kwenye miji yao kama Maka zilikuwa ngumu. Mtu anajituma sana lakini anapata kidogo. Lakini kuna watu wataalamu wa kuangalia mazingira, wale wasaka vipaji na watu wa fursa. Walipoona safari hii wakasema hii ni muhimu sana kwangu. Mimi nikiingia Madina na mtaji wangu wa kiasi kadhaa, ndani ya miezi miwili mitatu nitakuwa nimeshafika mbali hatua kadhaa. Kwa hiyo yeye akili yake yote safari ile ya hijra iko kibiashara zaidi. Kalenga huku nitakuja kuwekeza na nitapata faida mara mbili au mara tatu kuliko nikibaki hapa. Kwani sisi tunao ndugu zetu Tanzania wanaondoka, utasikia wako Canada, wako New Zealand, wako Brazili, wako Uingereza, Ujerumani, wanatafuta maisha na wanatuma euro kwa ndugu zao hapa, wanafurahi, kachukue hapo, nimekutumia dola 3,000. Anafurahi mtu. Hapa kwao mtu mambo magumu, lakini wengine ukihama ndo mambo yananyoka. Sasa walihama, waliohama kuhamia kule kwengine, waliona kule kuna fursa nzuri zaidi za kibiashara na watatengeneza maisha. Akilini mwake mtu anaenda kutengeneza maisha, hana habari na dini, hana habari ya kumlinda mtume, ye akili yake yote iko kwenye uwekezaji. Sasa ndo maana akawaambia, najua kuna watu wamekuja na nia hiyo. Sasa aliyekuja na nia ya dunia, dunia itamsibu, atapata hilo alilolikusudia. Ndo maana yake Allah atamsaidia, atapata alilolikusudia. Au imraatin, au mtu kahamia hapa kwa kufata mwanamke. Na kama mnavyojua historia ya Maka, watu wa Maka walikuwa wanaua mpaka watoto wao wa kike, hawapendi watoto wa kike. Sasa wake shida ilikuwa kama kuna mtu alikuwa ana access na mwanamke fulani, anaanza engagement, lakini mwanamke anampotezea, hajamkubalia. Akaja akasikia yule mwanamke unayemtafuta unayemtaka kahama, kahamia Madina. Mtu anafunga safari. Safari hii sasa sio ya hijra ya kutafuta faradhi ya Mungu, radhi ya Mungu, anafata demu. Na walikuweko watu wa aina hiyo. Yule mwanamke anayekusumbua hapa unayempapatikia kahama hivyo, kahamia Madina. Mtu anafunga safari anamfata, na Mtume akamwambia, kama umekuja hapa kwa mwanamke utamuoa, lakini ndo lengo lako hilo, na Allah atakulipa kwa hilo. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu itazingatiwa kwa lile kusudio lake. Kwa nini kahamia hapa, amefata nini? Sasa na kama innamal a'malu binniyati, na sisi lazima tuwe tuna nia katika maisha yetu, tuwe na plani ya muda mrefu na ya muda mfupi. Nataka katika mzunguko wa maisha yangu nipange hili, baada ya muda nifikie hapa, nifikie hapa. Unayajenga mwenyewe. Mmenisikia vizuri? Kwa hiyo msiwe mmetoka hapa alafu mkaenda mkayakoroga huko nje, mkasuka mambo yakawa ni dhidi yetu, yakaharibu Uislamu, yakahujumu jamii yetu. Tunategemea sana nyinyi, mpo hapa mnanolewa, mnapikwa, tutakuwa tuna matumaini mkitoka, kumbe rasilimali watu tunayo, tuna human resource ya kutosha. Tutapanga namna ya kushughulika kuitumia itusaidie kuvuka kutoka hapa kwenda mpaka pale.
Sasa Mtume kwa sababu alikuwa ana vision, nilisema nitazungumza, kuna mambo matatu aliyashughulikia Madina na nitayataja hayo, alafu iwe nimemaliza hotuba yangu kwa leo. Mtume alipohamia Madina palikuwa pana mambo matatu mabaya sana, na ni mabaya kwa sababu ya dhamana yake ya uongozi. Asingeongoza vizuri kwa hayo mambo matatu, lakini Allah akamsaidia, na mwenyewe alikuwa ni mwerevu kwenye hayo, akayatatua. Jambo la kwanza ni hili la wahamiaji. Yeye mwenyewe pale ni muhamiaji na pamoja naye kuna wengi. Unajua ni shida kuingia kwenye mji wa watu. Mimi ndo nimekuja hapa Kilwa Kisiwani nipapende, alafu nikatafute watu huko, jama, kuna mahala pazuri kweli pa kukaa, tuje tuvamie hapa. Wenyeji wa kisiwani wanajisikiaje mnafikiri? Watapenda, watafurahi kwamba wamekuja ndugu zetu? Suala la uhamiaji huwa lina athari, kwa sababu uzoefu wa hivi karibuni tu, sijui nyinyi kwa sababu ya udogo wenu mambo mengine yamepita juu yenu hamjayasikia. Hivi karibuni tu kama miaka 8 nyuma hivi kulitokezea wimbi la mauaji Afrika ya Kusini. Vijana wa Afrika ya Kusini wanawaua wahamiaji kutoka nchi nyingine za Afrika kama Tanzania, Zambia, Ethiopia. Watu huhama kwenye nchi zao zinazo shida kama wa Ethiopia, wanakufa kwenye makontena, wengine wakisafirishwa wanaenda Afrika ya Kusini kwa sababu wanaambizana kule kuna fursa, kazi za kufanya tu ukapata randi 10, 15 ukasevu, zipo hizo hizo za ovyo ovyo. Ukaenda mjini kwa watu huchagui kazi, ujue kazi ya ovyo ovyo tu, madamu ina maslahi we unafanya na unapata maslahi. Kazi ambayo unayokwenda kuifanya we, yule mwenyeji wa pale haioni kuwa kazi, anaona ni idhilali. Lakini mgeni akija akiifanya anapata manufaa. Sasa hatimaye huwa wanaona mbona hawa wanapata faida, wanaishi vizuri, wanapata pesa, sisi tumezaliwa hapa hapa, ajira hamna. Wao wenyeji ajira huwa wanatafsiri zile zamana tu, awe bosi ofisini fulani hivi, awekwe mkurugenzi mahala fulani, afanye kazi kwenye migodi, apate pesa nyingi. Mgeni pesa ndogo ambayo kwake yeye inabaki, anaiweka akiba, inamfaa. Hata kama unalaza 10,000 kwa siku, kwa mwezi umeweka ngapi? Ushatumia matumizi ya lazima na 10,000 umeweka, unakuwa kwako wewe hii na tija. Lakini mgeni yeye mwenyeji haioni kama hii ni kazi yenye tija. Kwa hiyo Afrika ya Kusini palitokezea maafa kama hayo. Serikali za Afrika sijui wana umoja wao, wakaingilia kati, wakayajadili, yakapungua. Ujerumani, Ulaya huko kunako ustaarabu, Wajerumani nao walikuwa wanaua wageni. Sema wanatoka watu wa Afrika huko wanakuja hapa wanapata maisha, sisi wazawa wa hapa, vijana ndo mara nyingi wanakuwa wakorofi. Wazawa wa hapa hatuna ajira, hatuna maisha. Wajerumani nao wakawa wameripotiwa wana tatizo kama hilo, na nchi nyingine kadhaa zenye ubaguzi ubaguzi. Kwa hiyo suala la nchi au mji kuvamiwa na wageni wengi kwa wakati mmoja lina taathira mbaya, na Mtume akaliona hilo. Hapa mjini kwa watu Madina pameshaingiwa na wageni wengi, na hili huwa kimaumbile ni tatizo, lazima litazaa shari. Mtume ndo akawapanga undugu Ansari na Muhajirin, kila mwenyeji achukue mgeni mmoja nyumbani kwake akae naye kama familia yake kwa ajili ya Allah, na kwa sababu wanamkubali ni mtume wa Mungu, wakatekeleza hivyo. Suala hili sasa la wenyeji na wageni likafutika kwa aina hiyo, wakawa ni ndugu. Mmenifahamu? Ni skill za uongozi hizo pia, mjue kutatua matatizo mahala, sio unavamia tu ukatumia maguvu jeshi.
Tumia busara kama mlivyoambiwa jana, hikma na elimu, unalitatua jambo na watu wameridhika. Ukitaka kuongoza au kutawala watu, miliki nyoyo zao, usitumie maguvu tu, umiliki moyo wa mtu. Unamwambia jambo na roho yake iko radhi. Ndio kipaji cha uongozi. Kwa hiyo Mtume alifanya hivyo, akatatua tatizo la wahamiaji wengi waliokuja kwa wakati mfupi kwenye mji wa watu. Lakini suala la pili lililokuwepo Madina, Madina ilikuwa ni koloni la Wayahudi. Wenyeji wa pale walikuwa wamegawanywa, Aus na Khazraji wanapiganishwa vita. Na Aus na Khazraji ndo kabila mbili zenye watu wengi. Ziko na kabila nyingi za Waarabu walokuwepo Madina, lakini zilikuwa zina minority. Aus na Khazraji ndo kabila zilizokuwa na watu wengi. Kwa hiyo Mayahudi ili waitawale Madina, waliwagawa wenyeji wa Madina na wakajifanya kwamba hawa ni wafadhili wa hawa na hawa ni wafadhili wa hawa, wakawapiganisha vita, wanawauzia silaha. Yani wao biashara zao zinaenda kwa wale wale, wanauziwa silaha, wanapiganishwa vita, watu wanauana, hawaozeshani wake, ni ndugu kimsingi. Kwa hiyo matatizo mawili yaliyobaki baada ya lile moja la wahamiaji, moja ni Madina ilikuwa koloni la watu la Wayahudi. Kwa hiyo Mtume alipofika pale, suala hili pia alilichukulia hatua. Maana kuja kwake yeye pale kaichukua Madina nzima, watu wa Madina wana imani na yeye, yeye ndo kawa kiongozi. Sasa ili asije akaonekana kaja kufanya mapinduzi, kawaondoa watu kwenye madaraka yao, kawatilia kitumbua chao mchanga, yeye akatengeneza kitu ambacho kwa lugha zetu za sasa za kisiasa tunaita katiba. Katengeneza Mtume mkataba ambao kila mtu wa Madina ana haki na Madina. Hajaja kuwapindua, hajaja kuwaondoa, hajaja kufanya baya lolote. Yeye kaja ni mtu wa dini, anasimamia jamii kwa miongozo ya Mungu. Mayahudi wakatia saini mkataba huo kuukubali. Waliosilimu wameukubali katika zile kabila mbili, na ambao hawakutaka kusilimu Mtume hakuwalazimisha. Wabaki watu na dini zao, lakini wajue sasa hapa kitakachosimamia, kitakachoongoza ni Uislamu. Kwa hiyo Mayahudi walitia saini kwamba Madina ni yetu sote, tuna haki ya kuilinda, tushirikiane kwa shida na raha, tukivamiwa tunalinda Madina yetu pamoja, na haki na uhuru wa kila mtu inazingatiwa. Kwa hiyo Mayahudi hawakutaka kusilimu na hawakumtambua kuwa huyu ni mtume, lakini kwa mabadiliko yaliyojitokeza hawakuwa na jinsi, lazima wakubali, na wao wakasaini, hali ya kuwa wanachosaini hawakuwa radhi nacho. Lakini ndo taratibu za kiutawala zilivyo. Documentation ni mambo muhimu sana. Tatizo hili nalo likawa limetatuka. Tatizo la tatu ni la haya magomvi ya kikabila. Aus na Khazraj ni wenyeji wa Madina wote, na kila kabila lina uongozi wake. Mtume kwanza hakuwanyang'anya hatamu za uongozi wao, kila kabila lilibaki na uongozi wake. Kwa hiyo Mtume alikuwa anadili na hawa viongozi wa makabila, ila aliwapatanisha akawaambia, kama mmenikubali kuwa ni mtume wa Mungu, mambo yenu ya kijahilia yote yazikwe, msikumbushe yaliyopita, tunafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo kama alivyowafanyia undugu baina ya Muhajirina na Ansar, alilijenga pia la undugu baina ya Ansari wenyewe kwa wenyewe, waache tofauti zao, wasahau yaliyopita. Sasa watu wote ni ndugu chini ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo Madina ikawa iko salama, watu wakawa wako huru, wakafanya mambo yao kwa nafasi, ila uadui ulikuwa unatoka Maka, na maadui wa Maka walipata chachu ya mambo yao na vikundi viwili ndani ya Madina.
Kikundi kimoja ni cha hawa wanafiki. Palikuwa pana mtu pale anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kabla ya watu kutoka kwenda kumbai Mtume, huyo alikuwa anataka kutawazwa awe mfalme wao. Kwa hiyo aliona Abdullah ibn Ubay ibn Salul kuja kwa Mtume kama kaja kumpokonya madaraka yake na yeye. Kwa hiyo huyu ndo anaitwa Rasul Munafiqin. Alisilimu kwa sababu hakuwa na jinsi, hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Kasilimu, kambai Mtume kwa shingo upande, lakini alikuwa anaendesha kampeni za chini kwa chini kumpiga vita kwa kushirikiana na Makureishi wa Maka na Mayahudi wa kabila zote za Kiyahudi zilizokuweko pale. Kwa hiyo tukisoma sira ya Mtume tunapata kujifunza mambo mengi ya uendeshaji na usimamizi wa jamii na namna ya kuhimili uadui wa ndani na wa nje. Watu wenye msimamo mkali katika Waislamu walikuwa wanamshauri Mtume mara kwa mara, hawa wanafiki kwa nini huturuhusu tukawakata vichwa, wanasumbua. Mtume akaambia, wacheni, nyinyi ndo mnajua shari yao, lakini watu wa nje watasema Muhammad kahamia nchini kwa watu alafu anawaua watu wake. Wengine watasema Muhammad anaua masahaba wake, anaua raia wake ovyo. Ndo sura hiyo itasomeka. Kwa hiyo wakati mwingine inakulazimika uvumilie kula ngumu kwa sababu ya kutahadhari jambo ambalo lina maafa zaidi. Kakaa na watu wanamuudhi, wanasumbua, lakini kavumilia. Tuwachukulie hatua, asema hapana, hatua hiyo ni hatari, tusichukue. Lakini hatimaye Allah aliyarekebisha yote na mambo yakakaa sawa, Uislamu ukatawala Jaziratul Arab na pia ukasonga mbele mpaka sisi huku Afrika umetufikia. Cha msingi kwa kufungia maneno yangu ni kwamba jamii hujengwa kama ambavyo jamii hubomolewa. Inawezekana sisi tuko Tanzania, si ndo petu, lakini watu wako New York wanaijadili Tanzania. Wamekaa juu ya meza kama hivi na ramani yao. Hasa hawa jamaa hawa wana vijimalimali, si ndo vinatuweka mjini hivi. Wana vijidhahabu vyao, wana vijishaba, fedha na hivi. Si wenyewe wala hatuna habari. Lakini hawa wasumbufu hawa wengine tutawafanyaje? Si wenyewe wala hatuna habari. Mnanifahamu? Tupo kwetu, tuna vyetu, lakini wanavijua watu wa huko, na wao ndo wanataka wanufaike navyo kuliko sie wenyewe. Na sie wenyewe tumelala, hatuna maarifa yote, hatujui tunapangiwa nini. Hivi ndo mataifa yanavyofanyiana. Zamani huko wakati wa Dark Ages kulikuwa kuna mavamizi tu, watu wanajiandaa kijeshi, wanafunga safari, wanaenda kuvamia pahala, wanaua watu, wanapamiliki, wametawala. Ndo wakoloni walivyokuja Afrika hapa. Sasa na Madina nayo ilikuwa iko hivyo, inatazamwa na watu wa mbali, madola makubwa, lakini Mtume alikuwa anauoni na yeye alikuwa akajipanga vizuri, akatengeneza safu ya ulinzi, wakawa na nguvu nzuri ya kujilinda na maadui zao. Sasa na sisi tunategemea sana nguvu ya kile ambacho Allah katukirimu kizazi chetu, vijana wetu. Kwa hiyo nyinyi ndo tunategemea muwe watu wazuri, watu wema, na muive kiakili, muwe na uoni mpana wa mbali, mujue mazingira yetu tulivyogawanyika katika jamii, na kwa kiasi kikubwa tunategemea nyinyi ndo muwe wale wajengaji, na mujue nguvu za wale wabomoaji na uwezo wa kuzidhibiti nguvu zao, kuresist nguvu ya wabomoaji. Tunategemea kutoka kwenu, wanaume na wanawake. Tunatakiwa tukue kiakili, halafu tuwe na mipango ya muda mrefu baadaye, tuishi kwa manufaa, kwa maslahi. Kwenye kipindi kifupi cha kuishi kwetu duniani, tuwe na plani ya kufanya mambo ambayo yatakuwa ni faida kwa jamii yetu pana baadaye. Kwa kiasi nafikiri nimefahamika, eh?
Basi msije mkenda mkakutana na wasaka vipaji wakatumia vipaji vyenu vibaya. Vipaji vyenu vitumike kwa kheri, kwa manufaa ya dunia yetu na akhira tunakokwenda. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Shekhe kwa tablighi hii.
Naam.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ingie katika nyoyo zetu.
Amin.
Haya, kabla tujamaliza, kuna mtu anasali katika mada hii aliyozungumza Sheikh? Hamna mtu mwenye mushkila anataka kuuliza kuhusu mada au imefahamika? Naam.
Mimi nina mushkili si katika matamko mawili haya ambayo yalizungumzwa jana, yale yamerejewa tena katika tamko hikma,
Simama.
katika tamko hikma na busara, ipi kuna tofauti gani?
Jana sikuzungumza mimi hayo matamko, mimi nimedandia tu kwa nyuma lakini naweza nikakusaidia. Hikma ni elimu, kama Allah alivyosema, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma kapewa kheri nyingi sana katika hii dunia. Kwa hiyo hikma ni elimu, na ni elimu ya kumwezesha mwenye nayo kujua kuweka kila jambo mahala pake vile linavyostahiki kuwa. Unafanya jambo maalum kwa wakati maalum kwa namna maalum ambayo inatija kwa huo wakati, ndio hikma. Na busara ni namna fulani ya kutafuta kufanya jambo kwa namna yenye faida zaidi kuliko hasara. Kwa mfano, unaweza ukapigwa ukawa una chawa wako akataka kurejesha kukutetea, ukamwambia zuieni, nyamazeni, tulieni. Umetumia busara, kwa sababu kuna kanuni ya usuli alfiqh inasema darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Kwenye Uislamu siku zote kukinga madhara kunapewa kipaumbele kuliko kuvutia maslahi. Kama kuna jambo lina maslahi nasi, lakini hatuwezi kupata maslahi yake bila ya madhara kutokea, hilo jambo linakuwa kwetu sisi haramu, halitufai. Tunaliacha lina maslahi, lakini tunakimbia yale madhara yatakayozaliwa kwa kutafuta maslahi. Umenifahamu? Sasa mimi nimepigwa na nina chawa wangu kwa lugha za kisasa, hawakubali.
Anawajua chawa, anawajua kwanza
Unawajua chawa?
wapambe.
Unaona? Sasa chawa wakireact na hawa upande wa pili nao wana chawa, tunasababisha vita. Sasa kwa kukimbia vita, bora mie mmoja nipigwe, nitaugulia maumivu kidogo, alafu yataisha, maisha yanaendelea. Hiyo busara nimetumia. Lakini wakati mwingine unao uwezo, ukinipiga nakupiga, tunazipiga hapo, watu wanasherehekea, lakini haina tija. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah.
Naam. Mwingine? Mwingine? Naam.
Swala langu mimi linafanana hapa hapa, lakini nataka ufafanuzi zaidi tu basi, kwamba umesema waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira. Sasa hii hekima mtu anapewa kwa kuisoma au mtu anapewa tu kwamba ni zawadi, yani gifted, yani kule kupewa kwake mpaka aisome aipate, au ni Mungu tu mwenyewe anamfunulia anampa tu basi? Hii hekima inama kupewa kwake mtu.
Haya, yote mawili yanamkinika, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, man amila bima alima warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Na wewe na nyinyi ifanyeni zoezi hiyo jana. Man amila bima alima, mtu yeyote anayesoma alafu elimu yake akaifanyia kazi, ndani ya kule kuifanyia kazi elimu yako, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah hukubariki, hukurithisha, anakuongeza maarifa ya kujua mambo ambayo ulikuwa hujayajua.
Kama wanavyosema Waingereza, we learn through experience. Kwenye experience ya mambo tunajifunza mambo mengi. Kwa hiyo wewe unafanya kitu kidogo kwa uwezo ulionao, Allah anakuongezea, anakuongezea. Sasa hiyo ndio umepewa hikma. Na ilmu tunaambiwa ziko namna mbili. Kuna ilmun kasbiyun na ilmun ladunniyu. Kuna ilmu ya kuichuma kama hivi nyinyi mlivyofunga safari kutoka mlikotoka, mmekaa hapa, mmepiga kambi, mnatafuta elimu hapa. Unakaa kwa mwalimu, unapewa vitabu rejea, unapewa homework, classwork na hivi. Hii ni ilmun kasbiyun, unaichuma. Lakini kuna ilmu laduniyun, ni ofa tu Allah anakupa, min ladun hakimin khabir. Kwa hiyo hiyo ndo umepewa. Baada ya hili ulioitafuta na nyingine Allah anakupa. Wallahu a'lam.
Kikubwa kama alivyomalizia shekhe kwamba kila ulichojifundisha kukifanyia kazi, na kujifundisha kuna maana mbili, ukaingia darasani au ukajifundisha kwa kusikia, kama hivi alivyotuelekeza katika ile mada yake, yale tumejifunza kwa njia ya muhadhara, nayo tukiyafanyia kazi yatafungua mambo mengine yafahamu zaidi. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutie baraka katika kile tulichojifunza katika msafara wao mashekhe hao, na atufungulie mambo ambayo yamejifunga katika nyoyo zetu katika fati za ilmu inshallah. Kwa baraka ya rihla yao hii, Allah tufanyie pesi kila tunalitaraji inshallah. Wallahi shekhe, tunakushukuru na msafara wako kwa juhudi kubwa mlioifanya ya kuja kututembelea. Sisi hatuna malipo, malipo tunasema jazakumullahu khaira.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuamsha vyema, alafu bado tukawa tunautumia muda vizuri katika vile ambavyo vinamridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sina cha kuongezea, maneno yamekaa vizuri tu, lakini Shekhe akasema wanafiki walitoka ndani ya Waislamu. Wanafiki kasema Shekhe wametoka ndani ya Waislamu, wakifika nje kule wao ndo wanapigana madongo ndani ya wanafunzi wale waliosoma miaka mimoja na walimu wao ni wale wale kadhaa, madarasa, elimu, fani zile zile. Sijui kunatokea nini baadaye katika wale wale, baada ya kuwa walitakiwa kama nyinyi hapa mkajenge kitu kule nje, pamoja na kwamba kila mtu atakuwa kwake, lakini mwe mnawasiliana. Ikiwezekana kuna siku mtu umekwenda kusomesha Tabora huko, anakuja kukutembelea Tabora, anakusaidia nguvu, na wewe unafunga siku unakwenda kumtembelea kwenye makazi yake, unampa nguvu. Lakini kinachotokea, kunapatikana katika watu waliotumia muda mmoja katika chuo kama hivi, lakini ukakuta wanapigana madongo. Nguvu yenu itapotea huko nje. Wakati ulikuwa nguvu yenu mliotoka nayo hapa, mna uwezo wa kushikamana huko nje mkafanya kitu. Sijui mnalifahamu. Kwa hiyo unafiki sio kama kwamba ukawa unaofikiria kwa njia moja tu, hata kule kwenda kinyume na kile ambacho ulisomeshwa, ukienda kinyume nacho bado utabakia kwa nini. Lakini jengine shehe kasema katika hiyo sura ya 33 aya 35, waumini wanaume na waumini wanawake ni wale ambao fikra zao, malengo yao yanaendana. Mimi nasema kwa ufupi, ni watu ambao vipi wanaendana, silka zao, taratibu zao, malengo yao, au sio? Hawa ndio watu wanaostahiki kukaa pamoja wakafanya lao. Sasa sisi tutatoka hapo, baadaye tutaishi katika maisha mengine.
Itafikia pahala mtu atakuwa anataka aoe, au sio? Tafuta mke atakayekuwa anaendana na ulivyo. Watu wanaoa kwa mvuto tofauti, wanawake. Mimi siku moja na kidarasa changu na mimi huwa nasomesha wamama. Basi siku moja alikuja mwanamke mmoja mle darasani, tena kaja kwa kukimbilia na pale kizingitini kidogo ajikwae. Kia akatafuta tena anacheka, akatafuta pale akakaa kwanza akajifunika. Mwanamke kavaa viatu vyeusi, soksi nyeusi, baibui jeusi, shungi jeusi, ana glove nyeusi, nikabu nyeusi. Muona hiyo? Kwa haraka haraka kinachoonekana hapo nini? Macho. Tatizo lenu liko hapo nyinyi. Basi yule mama akakaa, mimi kwanza nikashindwa kwanza kuendelea na darasa, maana anacheka kweli kweli. Nikamuuliza, haya, hebu tuambie. Sasa anasimulia tena maana mimi nikanyamaza, ibidi hadithi wale wanawake wenziwe. Anasema nimepita hapo nje ya geti, maana ile markazi yetu kuna gate, fence gate. Sasa pale getini pale nje ya geti hapo kamkuta kijana akamsimamisha. Akamwambia, mimi siku zote hapa unapita, unakwenda, unarudi, lakini nimeshindwa uzalendo. Leo nimeona nikwambie jambo langu. Akamwambia, mimi katika vyote mimi hayo macho yako yananimaliza. Sasa akamuuliza hivi, nikikutolea haya macho hamu yako itakuwa ishakwisha? Sasa ili jibu alomjibu yeye ndio ikawa linamchekesha, akarudi kule ndani, akaja kule ndani na kicheko. Sasa nakusudia kwamba watu wana sifa, wana mambo mengi yanayomvutia mwanamke wakaoa kwa sifa hizo. Sijui mnanielewa? Na inawezekana mtu ile, sijui niseme vipi, hawaendani manake lakini yeye kamtaka yule mwanamke kwa sifa moja tu, pengine mfano, lakini msicheke. Kuna mtu anamuoa mwanamke, si mnakaa vijiweni ni mwanamke ana msuli yule, si mnakaa mkasema sasa huu msuli wewe utakusaidia nini katika mwanamke huyu? Huu msuli utakusaidia nini kwa mfano? Au ndio unatuliza ule moyo wako? Lakini mpaka ukauona msuli ulio mwanamke, ina maana anakwenda uchi. Au vipi? Mpaka wewe ukauona msuli ukakuvutia huyu, ina maana anakwenda uchi. Sasa tafuta yule mwanamke, wewe ushakaa hapa miaka 7, bila shaka utakuwa una sifa fulani ulionayo. Tafuta mwanamke mtakayekuwa mnaendana na ulivyo, mtazaa watoto wazuri, mtawasimamia unyote kwa malengo mamoja. Ukioa kinyume na ulivyo, mtavutana hata kwenye malezi. Mama mtu ataka mtoto amvalishe suruali, wewe utataka umvalishe juba, au sio? Unampa pesa akamnunulie mtoto nguo za sikukuu, anakuja na kisuruali cha jinsi, na huyu ni mtoto wa kike, au sio? Sasa mtavutana hata kwenye maisha yenu, na hata katika hayo maisha ya kikawaida hamtofahamiana, maana mwenzio atakuwa na mengine na mwingine ana mengine. Mnaweza mkafika pahala mnakaa kwenye chumba cha kupanga pengine, lakini yeye mwanamke anataka kidera cha shilingi 45,000. Wewe una mpango ile 45, 30 ikae mnunue mfuko wa simenti alau. Sijui mnanielewa? Kuna vitu vimeingia yeye ndo kwa mujibu wa tabia yake na mwenendo wake. Kwa hiyo kiufupi hamtaendana. Tafuta mtu mtakayeendana, huyu ndo mtafika pahala kwenye maisha mazuri. Tupo. Kadhalika na watoto wa kike vile vile, na wao wana mvuto wale wa watu, kama sisi wanaume tunavyovutiwa na wanawake, na wao na nyinyi mna mvuto wenu, msiseme kweli, lakini ndo mshanisikia. Mwingine anavutika na mwendo tu wa mtu, mwingine vile anavyovaa tu mtu. Unafahamu? Tena watu wa kike ndo wana maradhi zaidi. Wanaweza wakampenda mwanamume anakula kwao, maana hata kazi hana, analala geto, maana lakini akampenda kwa pengine Ile system ya mng'aro wa nywele tu, nywele zile zimetiwa black hina. Mwanamume huyo suruali kuishikili kiunoni haikai. Mwanamume huyo fulana alovaa kama ya ndugu yake, nywele kama zimekaangwa. Hicho ndio kinachomvutia yeye. Hafahamu, haelewi. Na pengine mwanamke mwenye hadhi katoka kama hapa, anaenda kubabaishwa na mtu hana maadili, hana malezi, hana heshima, hana nidhamu, halafu anamkoromea mama yake kumwambia kwamba unayolewa wewe au mimi? Basi kama mimi ndo ninayolewa, ninayemtaka ndo huyu. Huyu mwanamke kuna siku, huyu mwanamume kuna siku atakuvunjia heshima yako. Maana kuna siku atakuja kwambia twende zetu garden fulani, lakini kule watu haendi na mashungi, utanitia aibu, maana ninatoka na rafiki zangu. Na wewe jamaa ndo unavyomtaka, shungi utaiweka kwenye henga, unatoka. Heshima yako itapotea, au sio? Wanawake ni watu wa kuthaminiwa sana, wa kuenziwa sana, na wanawake ndo majemedari wa dunia, au sio? Allah akasema kawafanya hawa vitulizo vya nafsi zetu. Natoka zako kazini huko ushavurugwa, ukifika pale mkeo anakuambia, naona umekuja si kawaida yako, vipi kwani? Ah, jamaa tukanzingua sijui moja mbili tatu. Ah, mambo ya kawaida, changamoto za kimaisha. Hebu kaa kitako kwanza hapo. Anakuletea maji ya kunywa au juisi. Lakini ukioa mwanamke msiyeendana, unaweza ukatoka huko nje ushavurugwa na ukaja pale nyumbani akwambia, hey, na wanawandengereko wamo leo, anakuzidisha stress. Sasa jiangalie wewe kwanza, ujijue mtu wa sampuli gani, halafu ujue unatafuta mke wa sampuli gani. Tupo sisi kama tulivyosema, tumekuja tuko wale wa mama kama 16, lakini mimi ninao kama 100 hivi, wale watu wazima wale kama 100 na waongoza huko. Hii tuna jumuiya yetu inaitwa Jukujaza, jumuiya ya kusaidia wagonjwa na ustawi wa jamii. Jukuwaza, jumuiya ya kusaidia wagonjwa na ustawi wa jamii. Sasa ustawi wa jamii ndo huu. Miongoni mwa ustawi wa jamii ni huu, tunastawisha jamii iende vile anavyotaka Allah. Sawa? Kwa hiyo huwa tuna kawaida tu hii, tukiamua leo tunatoka huku tunakwenda bara, tunakwenda bara gani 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 gani. Na kule kwetu tunafanya kila mwezi tunaenda kijiji fulani kwenda kutoa nasaha, kustawisha jamii. Na mambo mengi faraka katika ndoa tunasimamia. Vijana kama hivi tunawatembelea saa nyingine mpaka mashule tunaenda kuwapa nasaha. Na watu tofauti. Sawa? Kwa hiyo na nyinyi mkitoka hapa mnatakiwa mkasimamie jamii istawi. Au sio? Na hili ndio lengo la hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasema bu'ithu liutamima makarim al-akhlaq. Kaletwa kuja kutimiza nini? Kusimamia tabia njema kwa jamii. Na akafanya kazi hiyo mpaka ilipomaliza akasema, jamani, al-yawma akmaltu lakum dina wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama. Akaondoka. Hii tumeachiwa mimi na wewe. Au sio? Na shekhe kasema hapa, sisi kuntum khaira, lengo nini? Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna. Hiyo kazi ni yetu sisi, ukhrijat linnasi, si watu wote watakaofanya. Umma ni sote umma, lakini si sote tutafanya hivyo. Ndani ya sisi ndo wapo huko wanabomoa kama tulivyoambiwa, sio? Sasa wewe unaelewa hili si sahihi. Mtume akatwambia, ile sema atayeona uovu miongoni mwenu, lakini unaweza ukauona uovu usijue kama uovu, au sio? Ukageuka kama wale wavuta sigara. Wavuta sigara, ile pakti imeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, au sio? Lakini kuna nani mvuta sigara anayemwambia mwenziwe, bwana mkubwa, pakti umeiona? Lakini akimwona anavuta sigara mwenziwe anamwambiaje? Maana na yeye ampe, au sivyo? Sasa sisi tusiwe kama hao, kwenda kuona maovu yanafanyika tukashiriki, kwa sababu wanaofanya ni eji moja na sisi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna su'lahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya latif innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.